No Stress TV.
Karibu tena mwanafamilia wa No Stress TV. Kama ndo raundi ya kwanza, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana, utakuwa umeishi na sisi kijanja sana. Siku ya leo bana, niko na Young Fisi hapa, msanii maarufu, msanii mkubwa hapa nyumbani kwetu ambaye anafanya vizuri sana. Tunakuja kuzungumzia jambo fulani ambalo limetokea kwenye maisha ya wanasanaa na sanaa nzima hapa nyumbani kwetu. Ukiangalia upande wa video vixen tumepata mgeni ambaye atahusika kwenye shooting za video kama video vixen ambaye ni Muna. Nikaona sio vibaya kutembelea wasanii ambao wanafanya kazi na video vixen kama Young Fisi, nikabonge naye. Yes, sio mbaya au sio? Inakuwaje mzee baba?
Shwari mtu.
Ya, uko poa.
Ndio, nashukuru Mungu.
Siku hizi uko kimya sana mwanangu.
Ah, uvivu sana.
Yes, labda asubuhi ya leo ni asubuhi gani kwako?
Ah, cha kwanza asubuhi yenye baraka sana, nashukuru Mungu ananibless. Nimeamka salama.
Yes, Young Fisi, naamini siku hizi mlikuwepo studio na mlikuwa mnaandaa vitu vingi sana. Labda tungetaka tujue na tuelewe hivi karibuni tutegemee kupata kitu gani kutoka kwa group la Bana Ponga Family.
Cha kwanza kuko ngoma kama tatu ambazo kwenye mpango, kuna ngoma yangu, kuna ya Sam na Bugatti, ila ya kwangu ndio itaanza mapema maana nisha shoot tayari na video.
Okay.
TikTok tayari nishatia. Kuna bakia tu soon kutangaza tu tutaposti siku gani ya.
Vizuri sana mwanangu. Pia vile vile kwenye maisha ya sanaa hapa nyumbani kwetu tumepata mgeni ambaye atahusika kwenye upande wa video vixen ambaye ni Damuna. Je, unampokeaje huyu?
Damuna Kamuna.
Tuseme ni yes, ni Kamuna, lakini siku hizi watu wengi wanapenda kumuita Damuna. Hata Frank sio ambaye ni mdogo wake anamuita Damuna.
Frank sio mdogo wake ha?
Yes.
Wadamu.
Yeah, damu kabisa.
Kutoka yeye kisa Frank so.
Damu.
Cha kwanza akaribie tu, tuko tutafanya naye kazi nyingi sana. Lakini sasa ukiangalia ule kuna video zingine bro avutia hata kwa video queen. Kwa sababu so ni mwanaume tu. Ni mwanaume. Kwa japokuwa mimi siwezi nikazungumzia madhaifu ya mtu mbele ya kamera. Ndio, ni mwanaume ule.
Lakini ukiangalia hadi jina ameamua kubadilisha, siku hizi anajiita Mama Brand.
Bro, si ndio nakwambia, yani huyo brother waga ananichanganya akili yangu sana, waga simuelewi.
Kwa hiyo kama wewe unashindwa muweke kwa kina dada au kwa wanaume?
Hapo ndio kipengele sasa, sijui muweke wapi. Ila ni mwanaume. Ni mwanaume mwenye jinsia ya kike.
Ya kiume, lakini viali ndo.
Ni mwanamke mwenye jinsia ya kiume tuseme.
Oh.
Yeah, of course.
Well, lakini kuna performance ya video fulani ambayo nimeiona ambayo Muna ameitendea haki kabisa. Ameperform yani kama video queen.
Video ya msanii gani?
Ilikuwa ni ngoma fulani ya Mr. Winner hivi, ngoma ya asili asili.
Oh, sijaangalia. Na msanii brother yangu lakini sijatokea kuiona hiyo video. Ila nimeona kwenye ma media wana promote amevaa kama kiganga hivi.
Okay, labda ndio. Yes.
Ndio.
Okay. Labda ndo tuseme umeandaa kazi afu Muna ukamchukua perform kwenye video yako, unamweka kwenye sekta gani labda?
Yote ile ambayo director atasema huyu inabidi akae, kama atakuwa sehemu ya wanawake, kama ndo atapendeza anakaa, kama akisema ati akae sehemu hii, kokote kule ambao director atasema.
Kwa director akikupangia kwamba Fisi inatakiwa perform naye kama demu wako kutokana na ngoma yenyewe, unaishi naye au vipi?
Nikiona amefaa nitaishi naye, kama hajafaa atatoka tu, kuna kama mwingine.
Kwa pigo zake yule anaweza.
Wewe ndio unasema anaweza, lakini mashabiki wanaanza kusema ati mbona hii video ameharibu, amefanya na huyu, wangefanya tu na mwanamke mwenye mwanamke tu. Kwa mambo yanatokea kama hivyo.
Okay, vizuri sana. Tukiangalia upande wa pili, upande wa majirani pale Kirubi Soshi, sasa hivi mbuzi yupo Mwanza anaandaa track. Yes, labda wewe kama wewe Young Fisi na Bana Ponga kiujumla, tutegemee kupata kazi gani kubwa ambayo itakuwa kazi ambayo itapindua hiyo kazi ambayo jamaa amekwenda kuifanya na H Baba huko Mwanza?
Cha kwanza sisi ni watu ambao tunaambiaga siku zote wasitofiage wala si hatunaga wasiwasi na kazi yote bro. Hizo kazi ni kazi za kawaida sana na zinafanyikaga hapa kwetu Kempo sana tu. Na wasanii wengi washakazifanya kazi na wasanii wa nje. Zinafanywaga. Na zinafanyaga vizuri kweli, siwezi nikakataa, lakini apambane kwanza kwa kupindua kazi ambayo tunaandaa hapa. Nikizani hata baadhi ya watu kazi ambayo tumeandaa ambayo tunaiposti wameshaijua.
Baadhi tuseme. Lakini chakua tutasikiliza, tutaangalia ya mbeleni kama itakuweje, kama itafaa, kama haitafaa. Hatuwezi tukaandikia mate na kalamu hivi. Tusubiri tu siku ambayo itapostiwa ya kwetu na ya kwao. Lakini sishindanishi. Sishindanishi, nasema tu kama itawezekana, lakini sidhani kama kazi yao inaweza kuwa kubwa bro. Kuna kazi pale.
Okay, vizuri. Labda kwa Mr. Mbuzi kwenda kufanya kazi na H Baba, unahisi atakuwa amepiga hatua au ndo tuseme haja improve kiasi fulani? Baba hadi imefikia hatua H Baba amejiita eti yeye ndo mbembe sasa.
Kawaida mbona inakuwaga sana hiyo bro.
From now tuseme ni msanii gani ambaye anatambulisha Ebembe to the world hapa nyumbani kwetu?
Ni wengi tu.
Kama
Hapo wewe wenyewe unawafahamu. So eti hadi mimi niongee eti wasanii wako wengi hapo. Mbona natambulisha? Tukianza sema eti tuanze kuchukua hii nitakuwa kama vile nimebagua. Of course.
itakuwa kama unabagua baadhi eh?
Ndio.
Vizuri sana Young Fisi. Labda Young Fisi, kama Young Fisi ungetaka kuambia mashabiki zako leo kitu gani pamoja na mashabiki wa No Stress TV?
Cha kwanza nawapenda. Na wazidi kunifuatilia mimi kama mimi au lebo yangu yote ya Bana Ponga. Afu cha pili wasiwahi kutuhofia hata siku moja. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi kwa muhula, tufanye kazi kwa kurupuka, tunafanya kazi kwa muhula, tukifanya kazi tunafanya kazi kweli. Kupindua hapo ndoto, lakini hivi tunataka tufanye sasa kazi. Yaani tuseme kama unaona post zetu tunaandika stuka bro. Yaani tumejipanga sana. Kama ukiona jinsi ni kwa eneo hapo tuko location. Tumekuja kushoot video. Nikizani kama mnaona clip zinavuja vuja sana huko, kama hata mani keki wangu kafanania baba Kaila, kama unaona bora bora hivyo, hiyo nyimbo yenyewe ndio inakuja kushutiwa sasa leo.
Singeli fulani hivi.
Yeah, of course.
Labda kwa ile singeli umeperform
Mimi kuperform kuimba, sio kwangu ile.
ya Sam.
Sam TZ.
Hajashirikisha hata mmoja.
Hamna.
Amefanya yeye kama yeye. Kwa tuseme pale Bana Ponga style yote ya music inapatikana pale.
Aina yote bro, ukitaka tuende kwa wazee tupo, vijana tupo, singeli tupo, yani koko.
Lakini pia vile vile nanili nasikia kuna skendo za Bana Ponga kunyang'anywa mtu fulani kupelekwa Kiroe kule.
Mtu gani?
Bodyguard wa mzee baba ambaye ni Folo.
Nani na janti? Haiwezekana, haitawezekanaga mpaka gisi wai kule hapana, ni uongo.
Mzee baba upande wa pili anakuambia kwamba pesa ndio inamaliza kila kitu.
Pesa inamaliza. Pesa inamaliza, lakini kwani pesa naye mwenyewe tu? Yeah.
Yes, ndio hivyo.
Watu wote wako na pesa, so eti yeye mwenyewe ndo anayo pesa. Kwa hiyo akitia pesa na wengine wanatia pesa.
Vizuri sana. Tukizungukia upande wa pili kwa msanii mwenzetu ambaye ni Dick Real. Dick Real amekuwa ni skendo na gumzo sana hapa nyumbani kwetu kutokana na Dick Real kuuza pikipiki yake ambayo ilikuwa ni ya kwake ya kutembelea. Imesadikika kwamba Dick Real ameshindwa na gharama za hapa na pale kama kuhudumia pikipiki. Je, wewe kama wewe ungetaka kushauri Dick Real kitu gani?
Cha kwanza mimi maisha ya mtu bro, waga sikuwa napenda kuyaongelea sana. Ile ilikuwa bodaboda yake inahusiana na maisha yake. Kwa hiyo nikikaa hapa nazungumzia yeye hivi na amefanya hivi kama vile namzungumzia maisha yake. Kwa hiyo na yeye akisema eti aanze kuzungumzia maisha yangu itakuwa vitu vingine tofauti. Kwa hiyo maisha ya mtu yanachoka kama gisi alivyo. Kwa hiyo tunazungumza tu mambo ya kazi ya muziki basi. Sio eti maisha ya mtu tunaweza kuzungumzia eti bodaboda yake imefanya hivi, hamna. Kwa hiyo hii bodaboda ni ya kwake na familia yake kule, kama mke wake, kama ameuza ni vya kwao, kama hawana hela za ku
No Stress TV.